Hamjambo wasikilizaji wapendwa, asante kwa kufata makala yako Maoni Yako. Makala hii ya kikanda toka shirika la Benevolencija linafuatana na mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho, linalochambua kila wiki mada inayohusiana na kukaa pamoja kwa amani katika nchi ya Maziwa Makuu. Katika kipindi hiki tunazungumzia mada kuhusu vidonda vya ndani ama magonjwa ya akili kwa watu walioendesha uovu ama ujeuri katika jamii, kwa lugha la Kifaransa trauma des perpetrateurs. Katika kipindi Kumbuka Kesho tumesikia habari kwamba Kivumu mpokea habari ya kifo cha mtoto wa mtoni. Tunafahamu kwamba katika kempi ya wahami au warefugee, Kivumu aliweza kutumikisha risasi kwa kujikinga, ila kwa bahati mbaya silaha hiyo ambayo alikuwa akitumikisha imekuwa chanzo ya kumwondolea maisha mtoto wa mtoni. Kivumu amekuwa na vidonda vya ndani ama magonjwa ya kiakili kama muuaji, ingawa hakutaka. Wapendwa wasikilizaji, mnafahamu watu wamoja ambao wanaishi katika hali kama na hii, sababu walihorozeshwa katika makundi ya kijeshi na wakashurutishwa kutenda vitendo vya ujeuri na kadhalika.
Usisite kuchangia kwa kuweza kutuma ujumbe mfupi kwenye namba zifuatazo: 0975484242. Pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Glenn Kavika kutoka katika mji wa Goma, nami Josephine Mungubi kutoka jimbo ya Kivu ya Kusini. Tunakuletea makala hii Maoni Yako.
Amjambo tena wasikilizaji, katika kipindi hiki tutafahamu namna gani walioendesha ujeuri na mauaji wanateseka vilevile na vidonda vya ndani. Wanasema magonjwa ya kiakili ama vidonda vya ndani au trouble psychologique kwa wahanga wa vita ni vile vile pia waliotenda vitendo hivyo wanateseka pia kiakili. Mpendwa msikilizaji, kwa kuchambua mada hii tunakuwa na kiongozi wa kituo kinachokuwakaribisha na gharamia katika maisha ya kawaida wapiganaji wa zamani Pagoma CTO Kajede, Bwana Kahindo Clema. Tunakuwa vilevile naye Juvenale Mushule, memba wa shirika la raia jimboni Kivu Kusini pa Bukavu. Pia tunakuwa naye Vincent Semu, mwanapsikolojia.
Kwa kuanza mada yetu, mpenzi msikilizaji, acha tukualika kuweza kusikia shuhuda ya wapiganaji wa zamani tuliojiana nao. Hawa wanataja kuweza kuteseka na magonjwa ya kiakili baada ya kuachana na makundi yenye kumiliki silaha. Wamoja wao wanajieleza.
Bon, mimi sa vile mpiganaji wa zamani kwamba wakati tunaenda kupigana tunakuwa na makonsekansi fulani, kuhuzunika juu ya familia yenye tuliacha kunyumba, kisha tunaenda kupori, tunakosa jinsi ya kurudia kunyumba. Wakati tulikuwa porini, tuliona watu ambao walikuwa wakiuawa kwa risasi wakati ya vita fulani fulani, na nilikuwa na probleme kichwani wakati ya masasi nakuwa mingi, na kunaweza kuwa pia trouble nerveux naleta mawazo ya mingi sana. Pia ilikuwa napoteza akili wakati nilikuwa comme ex combattant ndani ya pori, wakati tunakuwa kumajaliano fulani ya vita, bo tulikuwa tunauana asie kusie. Wakati yenyewe tuko na vita, tulikuwa tunakufa ndani na wengine walikuwa wanakufa. Wakati tunauana, tulikuwa nakutana ke haiko mzuri.
Unajua kule kuishi mpori haiko maisha mzuri ufete. Kwanza juu sa uko kule mvula inakunyeshea, unaona hauna ndugu, familia iko yenye iko nayo iko tu vile na haiwe kama ulishakaenda wapi bo, ile vraiment inatuhuzunishaka sana, inatuleteaka mafikiri sana sana juu kwa sababu ni vitu yenye vraiment tulikuwa tuzoee. Alors sasa tunafika kule tunakutana vraiment ni vitu yenye hatukuachaka mwingine, ile vraiment inatuhuzunisha sana sana ni kujisikia souci, lakini tunakuwa tulishavuta mabangi na vingine, unaona que hautahangaika sana or que vraiment pale ni kitendo ya mubaya sana kusema umwange damu ya mwenzako, vraiment ni kitu ya mubaya sana vraiment, na inatukwazaka sana. Unayo asie maisha mpori jinsi tunakuwaka kusema uwe mutu malgré ni ilikuwa tour ya kwanza, boga inakuyaka kwanza mais saa tunakuwa tumevuta, unaona que vraiment hautahangaika tena na unajisikia umwe tena uwe mwingine juu njo raha yetu or que haiko njo mzuri.
Ukosefu kwanza njo yenyewe ilinitumaka menda mkisoda. Epusa nifika mkisoda nilijisikia tena mubaya, sijue kama natoka kwanza mkisoda namna gani. Tunawakiaka tuko ya mpori kuwakia tuko na kimbia kimbia bia vile kula hakuna maisha mzuri. Unapita kumutu mwenyewe amekufa, unaweza kutana mafikiri na shanje, akili inapotea, unakosa tunaweza kutana ndugu yako njoo amekufa kifamilia, Wazee yako mwenyewe ulikuwaka nayo na mkutana amesha kufa, hana hata problème, hakuwaka soda waka nini, mtu anaanza huzunika na kwa ile. Kule maisha iliharibika sana, na juu tutoke kule kwanza tulitoroka kule, hakuna kitu ya kutosha kule.
Tumesikia masemi ya wapiganaji wa zamani wanaeleza namna gani wanateseka kimafikiri na vitendo walivyoendesha hapo mbeleni. Tunakuwa nawe Bwana Kaindo Clement, superviseur wa Centre de Transit Opérationnel CTO Kajede, namna gani wapiganaji wa zamani wanakaribishwa katika kituo chenu?
Kweli wakati wanafika wanateseka sana kimafikiri, na bila kuwauliza tunaona maalama, wale watoto iko timide, wale watoto wanajiisole, wale watoto iko brutal, na zingine alama mingi. A partir ya zile alama tunachunguza kama ile inatokana na vitu ambavyo waliishi kule kupori. Juu ya ile napasa kuanza kuwatunza, tunawafanyia ile tunaita prise en charge psychosociale na prise en charge psychologique, kusudi waweze kutoka katika ile hali. Wale ambao hawataweza kujirétablir mbio, tunaréférer structure ingine, sawa par exemple kule ku centre de santé mentale. Na wakati tunawatunza kimafikiri na partir ya mafiches, tutajua kama mtoto huyo anaendelea mzuri, kwa anajirétablir, huyu hajirétablir mbio mbio. Kufuatana vile watoto wanatuambiaka na kufuatana na desturi ya wale watoto, wale watoto wanafanya hiyo vitu hawajitume, kwa sababu ukiona macauses zao kwenda kufanya groupe arme, causes ziko mingi. Kwa mfano, kuna mtoto anaenda kule, wengi wanakamatwa kwa nguvu, wengine wanaenda kule par prestige ya kwenda kuvenger, kuexécuter walikamatika wadui. Alors unaona wakati anarudia na wakati anakumbuka ile vitu, unamuona wakati tuko naye kule kupata macauchemars, ule mtoto asinzi yake, utamwambia juu ya nini? Wakati tunaongea naye unamfanyia iku, anasema vile vitu viko vile kufatana na vitu vilipitikanaka. Niliona vile watu wanakufa, niliona par exemple tulinyang'anya vitu fulani, tulibaka, tuliviole hivi na hivi. Alors ile vitu wanatuambia ile vitu ndio inawasumbuaka sana. Tuna ugumu hasa wale watoto ambao walifanya kigumu wakati viko kule, surtout bakikuya tu groupe saa 10 20, unaona inakuwa saa vile ni groupe arme wametuletea kwa manipuler, haiko facile sababu tulifunzwa, tulipata maformation à partir ma techniques tuko nazo tunawezaka tu, na tena ile vitu viko tu vinaisha kufuatana na prise en charge, kwa sababu prise en charge haiko tu ile prise en charge psychosociale ou psychologique au peke, inapaswa kufuatana na prise en charge vestimentaire, prise en charge sanitaire, prise en charge domaine sportif, domaine ya loisir. Alors batoto tunachunga, wanapenda sana matériel, kwa maana kusudi waweze, utatumikisha akili, utatumikisha maneno. Mi naomba na pembeni kukue vitu na pembeni kukue chakula. Kwa ngambo ya uchumi tunafanya hivi: wakati mtoto anakuja, tutamupa ile tunaita kwanza kit d'accueil, c'est-à-dire ile kit d'accueil iko naye mule munyumba, atavala, tampa blanketi, tampa drap, tampa fume, tampa dawa meno, tampa mafuta na mavazi na sabuni na viatu, vile vyote, na ni ile vyote tunaita kit d'accueil. Wakati ataenda, tutampa tena ingine tunaita kit de sortie.
Tuelekee ngambo yake Bwana Vincent Semu, mwanasaikolojia huyu usema ya kwamba waliotenda mabaya na kuwaua wengine nao pia wanakuwa na magonjwa ya kimafikiri sababu ya vitendo walivyoviendesha.
Bwana Vincent Semu, kama vile psychologue, ni juu ya nini binadamu kuweza kukua mwenye kufanya hiyo maactes, kuua mtu, kubaka?
Comportement kama ile inaweza kutokana na vitu vingi sana, ni kama vile tunaweza kuanzia ku éducation ambayo mtu aliweza kupata, ni kusema milieu yenye haiko éducatif, unakomala d'abord entourage yako haiko mzuri na inakuingiza mambo kama yale mbalimbali. Ya pale kuna watu ambao katika hali ya kisaikolojia tunawaita wasadique, ambao wanafurahia mateso ya watu wengine, na wakati amezaliwa akiwa sadique, inawezekana yeye kwake aweze kufurahia wakati watu wengine wanateseka na njo anajiingiza mambo kama yale, na wakati anaingia kule, yeye kuua haiko problème, yeye kuiba haiko problème, kunyanyasa haiko problème, anafurahia wakati iko nafanya mambo kama yale. Na ingine problème iko problème ya affection. Mtu amekomala hakupata affection ya wazazi, hakupata affection ya entourage yake, na inawezekana aweze kujisentir sa vile mtu mwenye délaissé, mais na kutafuta kuonesha kama naye anaexiste, inaomba ananyanyasa wengine. Lakini tusemee pia umaskini ambao unaweza kuwa constaté ndani ya familia. Kwa mtu mzima inawezekana aweze kuingia ndani ya mambo yale juu ya kufanya vengeance. Inaweza kuwa ni problème ya vitu, inaweza kuwa ni problème ya injure, anafanya marèglement de compte na watu fulani fulani ndani ya communauté, au carrément iko na deni ya watu na anashindwa kuilipa, Na naangalia façon mzuri ya kuweza kuepuka ile deni ni kuingia ndani ya groupe armé, kusudi wakati yenye atakweko kule wenda ataua mwenye na deni yake kusudi asimulipishake tena, au carrément ule mtu atamuogopa na atamulipishaka.
Namna gani tunaweza kucomprendre hiyo mareaction yabo? Eske ni sababu wana vidonda?
Wakati mtu anafanya mambo mabaya kwa watu wengine, si kusema kama analeta vidonda vya ndani kwa wale watu wengine, pia naye ana vidonda vya ndani. Ni kusema kuna maconséquences pia psychologiques ambazo naye pia anadevelope. Maladie mentale ambayo tunaita depression, anaweza kudevelope depression ambayo itaweza kumuletea plus tard kuweza kuishi ambayo tunaita reviviscence. Mambo ambayo alikuwa akiyafanya yanaanza kumrudilia. Ni kama vile mtu ambaye aliua mtu mwingine, alikula nyama ya mtu mwingine, alikunywa damu ya mtu mwingine, plus tard iweze kumrudilia ndani ya ubongo wake na kuweza kuleta shida katika hali yake ya kisaikolojia. Mbalimbali ya ile inawezekana imrudilie katika usiku na aweze kufikia hii ambayo tunaita cauchemar, yaani ndoto mbaya. Kuna kuweza kujihukumu, yaani sentiment ya culpabilité, kwa nini nilifanya hivi? Huenda anapoteza akili, ni kusema anakuwa mwenda wazimu, au anakuwa mtu mwenye huzuni saa zote, anakuwa mwenye kujiisoler na watu wengine. Mara nyingi kuna wale ambao wanafikia hata kujiua, parce que banajambia bon, finalement niliua watu wengine, kwa nini na mimi naishi? Na anajiua. Kusahau inaomba tunasema kama iko processus, kwa sababu wakati ulifanya mambo ya kuua, mambo ya kukata vichwa ya watu, pour que uweze kusahau ile, inaomba vraiment wakati ya kutosha, na ile wakati yote ipitisha wewe peke, ni vizuri uweze kukuwa prise en charge psychologiquement, parce que conscience inakuwa toujours iko na kuinterpeller.
Nakumbusha ya kwamba vile vile tunakuwa naye Bwana Juvenal Lushule akiwa mwanamemba wa shirika la kiraia kutoka jimbo ya Kivu ya Kusini.
Itabidi kufanya je ili jamii iweze kuishi na wale walioweza kutenda maovu zamani na wakaomba msamaha, ijapokuwa wanaishi katika gereza ama wanaishi na watu?
Ingawa walitenda maovu, lakini kama wameomba msamaha, jamii inapaswa jua kwamba watu wanapaswa ishi katika usalama ama cohesion sociale, na wakati wanaishi katika usalama, ni ule mwenye aliomba msamaha naye ana haki tena ya kuishi ndani ya jamii na jamii inamkubali pia. Sababu ya mubaya ni ile mtu anamufunga ama anaingia ndani ya gereza, anabakia mula, hajute makosa yake na anaendelea ya mabaya. Tunaomba jamii ipashe kuelewa ya kwamba mtu kama anaomba msamaha ni lazima aipewe kwa kutafuta usalama ndani ya jamii, ni ya muhimu sana. Wana vidonda vya mingi wanaweza saidia jamii, sababu na sisi kama vile wanadamu kwa kuresoudre ma conflict inabidi mtu asahau degré ya vidonda kwa kutafuta usalama ama kuishi katika paix sociale na cohesion sociale ndani ya jamii. Sio kusema kama naye ukiiweka na wewe utaendelea kupata majeraha muroho kushinda ule mwenye alifanyaka makosa.
Bwana Vincent Semu, wewe kama mwanapsikolojia unasema nini kuhusu vidonda vya ndani kwa watu walioendesha mauaji na ujeuri kwa watu wengine?
Ni vizuri wakati yenye kwa mfano ametoka ndani ya groupes armés aweze kukuwa encadré. Kuna ma encadrement sur le plan économique, kuna encadrement sur le plan psychologique, kuna encadrement sur le plan spirituel. Inaweza kumsaidia mtu kusudi plus tard aweze kujiréintégrer ndani ya maisha ya jamii, na inawezekana aweze kuishi kama watu wengine.
Pendekezo ni gani ama recommandation gani unaweza kutoa kwa wale wanaoua na kuendesha mauaji kwa shida hiyo ya kimafikiri?
Tutaweza kuanzia kwenye government ya kwetu. Tunawaomba kwanza kuweza kutia kipaumbele ama priorité kwa prise en charge psychosociale. Ni kwa sababu kuna organisation nyingi ambazo zimeweza kujicontenter kuletea wa ex combattant kwa mfano vitu, lakini kisha tu kutoa vitu vile, kugeuza tu mgongo kidogo, wanaanza uzisha kwa bei chini sana. Ile ni makaa ambazo tunakuwa nazo. Ku prise en charge psychosociale inawasaidia kwa hali yao ya kisaikolojia. Ni vizuri kuweza kuprivilégier magroupe thérapie ama vikundi vya uponyaji, na hii itaweza kuwasaidia kusudi waweze kuwa watu wazuri ndani ya communauté. Na ingine ni kuweza kujiamini, yani kuwa na estime de soi. Ingine iko kuapprendre ma métier, ni kujifunza kazi, kwa Babu kama ujifunze kazi, inawezekana tena kwa siku kidogo uweze kurudia ndani ya pori. Ingine sasa kuweza kuepuka warafiki wabaya.
Mpendwa msikilizaji, ni kupitia pendekezo hizi za mwanapsikolojia ndipo tunaweka nanga kwa kipindi hiki cha leo. Leo tulizungumzia kuhusu magonjwa ya kiakili ama vidonda vya ndani kwa watu wanaoendesha mauaji, ujeuri kwa watu wengine. Asante kutusikiliza. Unaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ya Maoni Yako. Uendelee kutuma ujumbe wako mfupi kwenye namba 09 75 48 42 42.